Naam, hali gani yetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Na ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem. Ehe, kwa hakikisha tunakuwa karibu na channel yako ya Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari hizo kiundani zaidi. Fetty Media tuko na mambo mengi sana ambayo tumekuandalia. Ehe, so hakikisha ubanduki wala utoki. Cha msingi tu kama ni mtu mpya ambao una tune on Fetty Media kwa sasa hii hapa, wewe ni kusubscribe, kuturn on notification, lakini vile vile kutuma links kwa wenzako wawili watatu na wenyewe wapate kujua ule utamu, zile habari ambazo unakuwa unazipata kwetu, basi unakuwa ni miongoni ambao mwa watu ambao umewasababisha na wenzako wawili watatu na wenyewe wapate kujua kipi au wapate kujua na sisi huku Fetty Media, ili mambo yazidi kuwa mazuri kabisa bana. Kiukweli kabisa, shukrani za pekee kwanza ziwaendee ninyi wadau wetu ambao wamekuwa na sisi, hamkutuchoka. Haijalishi tumefanya, unajua katika haya maisha si kila kitu tunachokifanya au tunachokiposti kinaweza kukufurahisha, umeona, lakini still uko na sisi, kwa ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tuendelee kuwa pamoja, lakini vivyo tusisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali hiki alichotupatia cha uzima kabisa, tuko na afya tele, tumshukuru Mungu sana sana. Then next one ni kuhusiana na habari ya ndugu yetu huyu almaarufu kama Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana sasa hivi anakimbiza Afrika yote, kwa sababu kipindi fulani ilikuwa tunataka kutafuta uwezo wetu tu improve katika nchi baadhi hapa Afrika, lakini sasa hivi tume advance, sasa hivi Afrika yote inatutambua kwamba Watanzania na wenyewe wako vizuri kwenye upande fulani wa ngoma zao kuzipeleka worldwide. Lakini sio tu kwa Diamond Platnumz, pia hata kwa wasanii wengine kina Harmonize na wasanii wengine mbalimbali wanazidi kupush muziki huu kufika worldwide kwa sasa. Lakini kwa hii featuring ambayo Diamond alihusika humo ndani ikimhusisha mwanadada kutoka pale South Africa, na msanii mwingine I don't know from where, lakini nafikiri naye ni Msauzi pia, juu ya ngoma yao inaitwa Komasava. Ni ngoma ambayo imebeba maazi fulani kama ni ya salamu. Ni salamu tu zimetawala mule, hakuna kipya. Umeona eh? Yaani nakwambia katika asilimia 95, tano tu ndo Diamond anapata kutoa maneno yale ya kawaida, lakini hiyo asilimia 95 yote ni salamu tu, ni hao sio na masters kitu gani, everything ni salamu tu, na ngoma imezidi kwenda viral. Ukipita katika mitandao yake Diamond Platnumz huko TikTok, Instagram, imezidi kuwa posti watu tofauti tofauti ambao wako katika maeneo tofauti tofauti nchini na nje ya nchi. Lakini licha ya hayo, kubwa ambalo limetufanya sisi tuwasogezeni hii habari ni kuhusiana na ngoma yake hiyo. Baada ya kuiachia sasa hivi imekwenda kama wiki hivi, wiki na siku kama sio wiki kamili. So tumeona imeenda kuvunja rekodi katika ile Audiomack, no, Spotify Africa kwa sasa hivi, yani best song of the week. Ehe, licha ya nyimbo zote ambazo zimetoka in Africa, so hiyo nyimbo imekuwa ni miongoni au inaweza kusema ndo nyimbo ambayo ni bora kwa wiki nzima, watu wamesikiliza kwa wingi, wameipenda, wamebeng nayo kuna kule. So niko na mdau wa masuala hayo ya music, ambaye atatupa mawili matatu, madini mawili matatu kuhusiana na upande wake, anaonaje hii ngoma ilivyokuwa imetoka, lakini vipi ilipo hapa na inapoelekea, kuna upi utofauti kati ya ngoma zake za huko nyuma na hii hapa leo, au ndo mambo yako vile vile. So tutaenda kupata mengi kutoka kwake na tuwe pamoja mpaka tamati. Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa poa, vipi mzee?
Safi kabisa. Mishe zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia kama hivi unavyoona nini, tunakomaa tunaishi. Yeah, kikubwa uzima tu.
Bado ndugu yangu, nadhani umepata nyimbo hii ya Komasava. Ni nyimbo fulani ambayo yani kiukweli kila kona wakatiza Komasava, Komasava kwenye maklabu makubwa, kwenye mapub, yani everywhere ni Komasava. Kwa upande wako kabisa, kabla hatujavuka huko, unaionaje hiyo ngoma? Kwa upande wako wewe unazungumzia kwanza muziki wa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye watu wanakuambia anatumia janja janja nyingi, lakini janja janja zake huwa zinampeleka mahala fulani.
Ni mtu ambaye anajaribu kujiongeza, yani unajua zile anajaribu yani kupambanua ubongo wake, yani kabla hata hajaachia nyimbo, huwa ni mtu ambaye naweza nikasema anajiongeza kwa vitu vingi sana, ushaona. Kwa sababu sio rahisi rahisi mtu kama kufikiria eti uimbe salamu, ushaona. Ni kitu kikubwa sana alichokifanya. Yani ametumia ubunifu kwa sababu anajua pale ameongea kuna Kichina, kuna Wachina pale watamsikiliza, sijui Kifaransa, kuna Wafaransa pale watamsikiliza. Ndio maana ngoma yake imekuwa kubwa zaidi yani ukizungumzia mapiano na ishaanza kwenda nje, kwa hiyo yeye katumia akili kubwa sana ya mbele huko.
Ndio.
Naweza nikasema amewaza mbele yani kuliko ambapo tulipo sisi hapa. Yeah.
Wewe unazungumzia sasa upande wa hizi ngoma zake ambazo zimekuwa ni za kitofauti sana kwa sasa hivi. Ni mtu ambaye asiyopenda kuumiza kichwa sana, lakini nyimbo atakayotoa inakuwa iko kubwa, inabebwa kwa ukubwa na watu tofauti tofauti.
Ashagundua mziki unataka nini. Kwa mfano kama sasa hivi maklabu yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameangalia kabisa hapa itabidi nifanye ngoma za aina gani ili mradi nipate ku maintain. Ndio maana unakuta Diamond yani miaka yote yeye anakuwa namba moja yani. Vyovyote vile. Kwa hiyo anaweza kapita tu kwa muda fulani lakini akarudi katika sehemu yake.
Lakini watu wanakuambia kuna light kama anajipoteza hivi au anaupoteza mziki wa Bongo Flava kutokana na ukubwa aliokuwa nao na nyimbo ambazo alikuwa anazifanya, kama kuna utoto utoto fulani hivi.
Utoto. Utoto huo ndio unakubalika katika maklabu mawapi na watu wanaruka nao tu. Mziki wa sasa hivi haihitaji serious, ushaona? Yaani haihitaji serious kabisa yani. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanaimba vitu vya kitoto zaidi lakini unakuta ndio wao wanaenda viral. Ukiangalia ngoma ya Bambo na nani na Kingwendu. Ni watu wazima lakini kitu alichokiimba au mwenyewe mpaka anacheka.
Lakini watu wanajua kabisa ni comedians wa muda mrefu.
Yeah, lakini pia muziki unahitaji hivyo hivyo ujanja ujanja tu jiongeze. Yaani uchange change hata kama utaimba watoto watakuwa na comedy lakini watakusikiliza. Yeah.
Okay. So kwa upande wako unaona Diamond yuko sawa kabisa.
Yupo sawa kabisa. Ndio maana kuna wasanii wengine ambao washashtuka kwamba hizi njia anazopita na sisi tupite humu. Ndio maana unakuta na wenyewe anazidi kama Jux anakuambia mtu anataka pipi, mtoto anataka pipi. Sasa huo si ni utoto. Lakini ukiangalia ndio ngoma ambayo imekuwa kubwa.
Okay.
Yeah.
So apart from that tumeona pia hii ngoma amemshirikisha mwanadada kutoka kule South Africa, Shilei, sijui Shilei. Ni mara ya pili anafanya naye ngoma. Unadhani ameangalia kigezo kipi mpaka kupata kurudia kufanya naye ngoma tena mwanadada huyu? Licha kwamba kuna mtu mwingine, lakini tunaona Shilei naye ameibeba ngoma hii kwa namna fulani.
Yani pale yani Mondi anafanya kitu kikubwa sana kwa sababu yule dada yule ni mtu na nusu yani, naweza nikasema hivyo. Yule ni mwanadada ambaye anaimba sana, mwenyewe namkubali yani. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Diamond ameangalia kabisa hapa, huyu atanifaa katika ngoma yangu hii hapa, ndio maana amemchukua kwa mara nyingine tena. Na sidhani kama ataishia hapo, watafanya ngoma nyingi tu. Yeah.
Okay. Lakini kuna watu ambao wana wish kwamba zile collab ambazo kipindi hicho yuko natua Marekani kwamba ndio ingekuwa ni time sahihi ya yeye kutoa hizo collab alizoshirikiana na watu kutoka United States of America na wengine, kwa sababu tumeona kama design kama kuna ongo fulani ambao walikuwa wameutumia mpaka sasa hivi hatuelewi hizo ngoma zimeishia wapi.
Hilo ni swala la muda, tuwezi jua, pengine labda yeye target zake yani ametarget kwamba mpaka 2025 huko ama 2024 mwishoni. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu time ya kuachia ngoma.
Kwa unavyoona nadhani uwezo wake utaweza kuimprove kwamba ngoma irekodiwe ni miaka miwili huko nyuma then ije kutoka miaka mitatu mbele. Kwa upepo ambao maybe utakuwa huko mbeleni.
Yeah. Ukiona hivyo unajua hajafanya ngoma za upepo, anafanya ngoma za kuishi. Unajua kuna zile ngoma za serious ambazo zinaishi miaka yote, hata mtu akisikiza leo ambaye hajawahi kusikiza anaiona kama mpya.